Jioni ya shukrani, tukiwa tunaanza hivyo, tupo kishukrani zaidi leo tarehe 25. Tunasogea sogea kukamilisha mwezi, lakini sisi wana jioni ya leo, mwezi wa kwanza tushaufunga wa jioni ya leo.
Ndio.
Ndiyo
Hii wiki ya pili ujue kutafuta mwezi wa pili.
kabisa.
Kwa naposema ni jioni ya shukrani, popote ulipo ambaye wasikiliza EFM, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi. Unajua mara nyingi tunaenda nyumba za ibada kuomba.
Ndio.
Kuomba. Ukipiga goti asubuhi unaomba, ukipiga usiku unaomba. Tupate muda wa kushukuru pia.
Mara nyingi sana kwenye maisha ukijikita kwenye kuangalia watu walioko juu yako, unaweza ukakosa muda wa kushukuru, kwa sababu leo hii ukinunua gari ya milioni 10 utakosa muda wa kushukuru kwa sababu kuna watu wana magari ya milioni 300. Ukiweza kujichangachanga ukapata pesa yako ya kulipa kodi ya miezi 3, utashindwa kushukuru kwa sababu kuna watu wanaweza kulipa ya mwaka mzima. Kwa hiyo njia nzuri ya kushukuru ni kuangalia watu walioko chini yako.
Bwana, kushukuru ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa sana. Linaonesha asante, linaonesha kuridhika kwa mtu, linaonesha appreciation, kukubali. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tulikubali kwamba kushukuru ni muhimu.
Ya, mi kwenye kushukuru nitalia na watu wanaojiweza au baadhi ya watu wanaojiita matajiri. Unajua ukishakuwa unajulikana Tanzania, mialiko unapewa na watu waliojiweza. Tuchukulie tu mfano, labda sijui tajiri gani, sijui nani anamiliki timu, anawaita watu wanaojiweza tu. Mimi aliko ile siendagi kwa sababu naona kama anawapa watu ambao tayari washapewa. Kuna watu wengi sana wa kuwaalika. Hebu hivi siku hao wanaojiita matajiri siku waseme bwana, redio zote tangazeni, watu wote wanaomba omba mtaani, naomba nyumbani kwangu Jumapili. Tungewasaidia kwa sababu hata omba omba akija kwenye dirisha lako kwenye mataa akigonga, aombi shati, anaomba kula. Naomba kula, naomba hela ya kula. Basi wapewe watu wenye uhitaji. Ndio maana mimi nikionaga watu wanaojulikana wameitwa labda sijui wameenda kwa tajiri gani kula, naonaga wanakosea pia. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unamwalika mtu ambaye ana mafuta ya gari, yani kaeka mafuta anakuja mpaka Boko kuja kula kitu cha shilingi 10,000, mafuta shilingi 50,000. Sasa huo uhitaji huo uishe. Sisi tuwepo kwenye neno kushukuru. Lini umekaa ukashukuru? Tushukuru, tuwe na roho ya kushukuru. Hiki kidogo ulichopata.
Na kushukuru ni pamoja na kusaidia wasiojiweza. Hiyo ni ibada pia ya shukrani. Yaani unampa Mungu shukrani ya kwamba umenipa kikubwa, ngoja niwape na wengine.
Jioni ya leo.